Tokea kusini mwa Tanzania, mikoa ya Lindi na Mtwara ilimfahamu vyema zaidi kwa umahiri wa kipaji alichobarikiwa cha kuchezea vyema zaidi mziki, kuliwafanya wananchi wa eneo hilo kuburudika zaidi na kazi yake. Lakini baadaye muunganiko wa yeye na wazee wa makoti ulifanya wao kuzidi kuhitajika na kupendwa zaidi katika kazi zao. Walikuwa wakinogesha namna fulani ya mziki ambao kikawaida ulikuwa haujazoeleka, kwa namna ambavyo walikuwa wakichanganya kupitisha kwenye beat ambazo wao walikuwa wakizitayarisha. Umaarufu wa neno umepigaje hapo ulishika hatamu baada ya kutumia vizuri mitandao ya kijamii, hususan Instagram page yake ya MISSO MISONDO ilimpa umaarufu zaidi, na miongoni mwa watu ambao waliona ni moja ya kipaji kikubwa kukifuata kilipo ni mkurugenzi wa EFM kwa maana ya Bosi Majizo. Alikifuata kipaji kutoka huko kusini mwa Tanzania na kukileta hapa Dar es Salaam. Kimefanya poa sana tangu kimefika hapa, kimefanya shows nyingi na Watanzania wamekikubali vyema zaidi kwa namna ambayo wanafanya kazi zao, wamekuwa wakifanya poa zaidi. Sasa leo kupitia Insta story ya msanii Chris Brown kutoka Marekani, United States of America, ameshare video ya MISSO MISONDO pamoja na wazee wa makoti, na alichokiandika ni kwamba me dancing away from negative energy in 2024, huku emoji fulani hivi ya kucheka kwa maana ya kwamba amefurahi na kupokea aina tofauti ya muziki na vibe la tofauti kwenye uchezaji kutoka nchini Tanzania. Ni hatua kubwa kwa MISSO MISONDO ambaye ni DJ, lakini ni hatua kubwa kwa wazee wa makoti, namna gani ambavyo wanazidi ku add value, wanazidi kuongeza thamani, kwa sababu dunia imekubali kile ambacho wao wanakifanya. Imewapokea kwa mikono miwili tangu ambapo watu walivyoanza kuwafahamu. Mzee wa umepigaje hapo anazidi kupiga na kuvuka mipaka ya nchi ya Tanzania, na sasa Marekani, USA imewapokea vizuri, na tuna imani kwamba kupitia Insta story ya msanii Chris Brown imewaelewa au imewatambua zaidi, licha ya kuwa hawajataga hapa kuonyesha ni taifa gani wanatokea, lakini Watanzania wameelewa ni nchi gani wao jamaa wapo na kazi ambayo wanaifanya. Ni jambo la kujivunia, ni jambo la wao kujipiga vifua na kujishukuru kwa kujipongeza kwamba kazi walioifanya imepokelewa vyema zaidi na dunia. Hii ni Wispoti TV, langu jina ni Jafet wa Mipango, imeandaliwa na Augusto Tabibu. Tumeona tukusogezee hiyo ambayo ni heading story kwa siku ya leo, MISSO MISONDO na Chris Brown. Jambo kubwa ile, pengine tutarajia ipo siku bana Chris kawahitaji wazee wa makoti pale waingie na wenyewe wa dansi kidogo kwenye moja kati ya kazi zake ambazo atakuwa ametayarisha na kuona kwamba kuna nafasi ya vijana hao kuingia pale kidogo kutikisa tikisa zile tumetoka mbali zikaingia pale kwa mtaalam Chris Brown. Drop your comment hapo tuambie kipi ambacho kimekufurahisha zaidi kwa mwaka 2023 kufika 2024 kwenye kazi za MISSO MISONDO.